Hii ni taarifa kutoka kwenye peji ya Nairobi Gospel. Hii ni peji ya huko Kenya. Wameweza bwana kutoa hii ni takwimu ya wasanii wa Tanzania ambao wametazamwa zaidi nchini Kenya. Hii ni by the way ni top 19 ya artist ambao ni wa Tanzania waliotazamwa zaidi nchini Kenya. Unaona bwana, ambako jumla yao viewers ambao wamewapata huko YouTube ni zaidi ya bilioni 1.2. Yani hawa wasanii 19 ukijumlisha zile views ambazo wamepata kutoka Kenya ni zaidi ya bilioni 1.2, bilioni 1.2. So nitaenda kukusomea hapa jinsi ambavyo hawa wasanii wamepiga maviews kutoka nchini Kenya wa Tanzania hapa, ambapo wa kwanza ni Diamond Platnumz ambaye ameongoza akiwa na views milioni 40, milioni 143. By the way, hii ni kwa mwaka mzima wa 2025 mpaka kufikia leo, mwaka mzima wa 2025, wasanii 19 ambao wametazamwa zaidi Kenya, ambako views zao ukijumlisha zote kwa pamoja ni bilioni 1.2. Sasa wa kwanza ni Diamond Platnumz ambaye ametazamwa kwa views milioni 143. Wa pili ni Harmonize ambaye amemkaribia sana Diamond Platnumz, ambapo Harmonize yeye ana milioni 142. Mbosso Khan ana milioni 126. Marioo ana milioni 128. By the way, Mbosso Khan ni milioni 129, Marioo milioni 128, Zuchu milioni 103, Rayvanny milioni 90.3, Jay Melody milioni 68.8, Jux milioni 55, Alikiba milioni 54.7, Nandy milioni 28.8, Ibra milioni 20, Darassa milioni 30.9, D Voice milioni 40.4 na Lavalava milioni 19.7. Lakini pia kuna wasanii wa gospel ambapo Joel Lwaga yeye ameangaliwa kwa milioni 61.9, Rose Muhando milioni 39.4, Zabron Singers milioni 27.9, Christina Shusho milioni 25 na Neema Gospel milioni 17.2. Unaona bwana, so jumla ni wasanii 19 ambao wana total views bilioni 1.225. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii page ya Nairobi Gospel baada ya kuwa wametoa hii takwimu ya hawa wasanii kuangaliwa zaidi huko Kenya, ambako huyu anasema sasa 1.2 bilioni aje sasa na tuko less than milioni 50. Huyu anasema ndio hadi mimi nashangaa. Huyu akaja akasema rudi Facebook wewe mzee, huku Instagram hapa kufai. Huyu anasema hii akili siwezi toka nayo, kwamba siwezi taka mtoi wangu awe nayo. Hii akili siwezi taka mtoi wangu awe nayo. Huyu hapa anasema, anasemaje? Hii akili siwezi taka mtoi wangu ako na okay. Huyu akaja akasema hii akili yako au ukiweka kwa mbwa haiwezi bweka. Huyu anasema hii ndio akili unavuka nayo mwaka 2026. So amemshambulia kweli kweli huyu aliyesema eti hawa wamepataje views bilioni 1.2 wakati watu tuko less than milioni 50. Huyu akaja akasema kwamba uzuri huku si kwako, rudi Facebook mzee. Huyu anasema imagine hakuna nyingine, hii kitu tu. Huyu anasema ache hizo mzee. Haya bwana. Huyu anasema huku online mnatupostia Playboi Carti. Lakini deep down mnasikiliza bongo. Huyu anasema huyo ni wa Spotify bwana. Huyu anasema kwamba eti I don't listen to whatever, kaweka dash dash. Huyu anasema wasaliti kweli kweli hawa, wanatupostia wasanii wa Kenya walafu wanasikiliza wasanii wa Tanzania. Anasema wasaliti hawa. Huyu anasema kuanzia leo let's support Kenyan music. Huyu anasema end of discussion. Huyu anasema hii imesemwa tangu zamani lakini wapi? Anasema mkale awachie Zuchu nani? Huyu anasema mtu sapoti Mtu sapoti chenye anapenda. Mimi siwezi sikiliza ngoma za watu mabangi. Huyu akaja akasema kwamba that is it Kenya and the Kenyan music alone. Huyu anasema kwamba watoke watoe ngoma za maana sasa na sio bangi kila saa. Huyu anasema ama Harmonize ni eti ni bro ya Pretty Vishai. Huyu akaja akasema kwamba na mnasikiliza bongo sana siku hizi. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema toa ufala wako hapa Jo. Anasema huyu akaja akasema sijawahi kufikisha like 10 za kutosha maanze. Anasema wacha na mimi nianze kucomment. Huyu anasema this is the last one. Next year hata top 10 Bongolala artist hawataona. Huyu akaja akasema kwamba you are not God. Tutawasikiliza tu, pin this na utarudi next year unishow. Huyu anasema unataka kusikiliza ngoma za wezi. Huyu anasema kama ngoma ni kali watu wanasikiliza tu, endelea kujam. Huyu anasema Power Remix itafungua mwaka. Huyu anasema let's Kenyan be the most streamed artist in Kenya. Huyu anasema bado tutasikiliza tu, siwezi kusikiliza ngoma za ufala eti ni ya Kenya. Huyu anasema Mbosso naye mumpe views daily. Huyu akaja akasema kuwa this should be a wake up call to Kenyan artist to produce good songs and not complain what we don't support them. Kwamba and not complain that we don't support them when they don't invest in the music. Huyu anasema huna hauna testi. Yeye anasema kusikiliza Playboi Carti ndo kuwa na good music taste, ama enda mkasikilize na watoto wenzako huko. Huyu akaja akasema kwamba usikuwe mshamba ji, hiyo ni DP na ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba wewe kama testi yako ni bongo sema tu because inaonekana kabisa kuwa usikilizaje muziki wa Kenya. Huyu anasema wasikilizaji bongo should be ashamed. Anasema hizo views mngepea kina Bien na Otile kwamba mngetajirisha wasanii wa kwenu. Alafu akatukana hapa.